Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watazamaji, leo ninawaletea faida moja ya mti huu. Huu mti kwa kikwetu tunauita mlavikali. Huu mti una faida kemkem, una faida nyingi sana. Kama ukiweza kuzizingatia utapata manufaa kupitia huu mti, manufaa makubwa yatapatikana kupitia huu mti. Huu mti kama unavyouona hapa, huu mti unaitwa mlavikali. Huu mti kwa mfano, labda una tatizo labda la mambo ya kiuchawi, nini linasumbua tumbo, la kukoroga, la kunguruma, unakuja unakata haya magome. Ukishakata magome, unayachukua magome, kamba zake hizi, unakwenda kuchemsha na maziwa, ila usizidishe dozi. Unaweza ukachukua kamba moja labda yenye urefu huu au urefu labda wa nusu futi, ukaenda ukachukua maziwa freshi ukachemshia pamoja na huu mti na hilo gome. Ukishachemshia basi utaanza kunywa. Ni mujarabu sana hii dawa, inakwenda kusambaratisha uchawi ulioko tumboni. Hata kama ulikuwa umekula kitu au umemezeshwa kitu ndotoni, basi itakwenda kuua huo uchawi. Hiyo ni faida ya kwanza ya huu mti. Faida ya pili, huu mti una mizizi. Mizizi yake unachimbua mizizi. Baada ya kuchimbua mizizi, hii mizizi ni dawa ya malaria pia. Kwa wale wenye matatizo ya malaria, miongoni mwa dawa za asili, dawa za kienyeji, dawa za asili, basi huu mti nao ni mmojawapo wa kuweza kutibu ugonjwa wa malaria. Pia huu mti una uwezo pia wa kumzuia mbu kukung'ata na kukuambukiza malaria. Huu mti utachimba mzizi, utachukua mzizi wake utachimba. Baada ya kuchimba ule mzizi, utakwenda utauchemsha. Baada ya kuuchemsha ule mzizi, utachukua maziwa kidogo kama nusu robo, nusu ya kikombe cha robo, utachanganyia kwenye huo mzizi. Baada ya kuuchemsha utakunywa. Baada ya kunywa, utaona maajabu makubwa sana. Kwanza utaanza kuhisi joto mwilini. Pia kitu kitakachotokea, utaona kama hiyo sehemu kuna mbu wengi. Akija kukung'ata mbu, akikung'ata mbu, muda ule ule mbu atadondoka chini na kufa. Kwa hiyo huu ni mti mujarabu sana, mti unatibu uchawi, pia ni shifaa kwa magonjwa ya kawaida kama magonjwa ya malaria. Pia unatibu vizuri sana pasina shaka. Basi nikaona nisikunyime fadhila hizi, na wewe pia kama unakuwa na matatizo kama hayo, basi hebu nenda utafute huu mti, hebu nenda utafute huu mti popote ulipo, kama unaweza kupatikana, basi huu mti utakuwa unakusaidia sana kwa matatizo kama hayo tuliyozungumzia. Wa hadha, salamu alaikum, nikutakie kila laheri. Tutaonana tena kwa mada nyingine zitakazofuata.
Insha Allah.